Kwa wewe ambaye ndo kwanza umefungua televisheni yako, unasema runinga yako, ama ndo umekaa ulienda kuchukua maji unywe kidogo ili mada isikupite, tunaendelea na mada yetu.
Ile
Nani ameshawahi kutumia bidhaa feki na akajua kabisa kwamba hii ni bidhaa feki?
Mimi
Umetumia nini kaka?
nimekwisha wahi kutumia simu, unaona, feki.
Feki. Nafikiri sasa hivi itakuwa ishazimwa eh. Ehe.
Yaani imekwisha zimwa yani muda.
we tayari mpaka nakusahau ile saa.
Eti muda. Kaka, wewe umetumia nini?
Na mimi ni simu.
Simu. Na kaka kule?
Ni simu pia.
We
Hatujawahi kutumia bidhaa feki nyingine zaidi ya simu.
Nyingi tu.
Pasi nazo feki,
Ziko nyingi.
Ehe, kaka anasema pasi, redio, vipodozi.
redio, podozi.
sasa kitobozi naye kikuwa feki,
Sio kitobozi, vipodozi Masai.
Podozi.
kipodozi ndio ina
Mimi mwenyewe nilisha kuharibika kwa ajili ya kipodozi.
Vitu ambavyo tunavitumia ambavyo ni bandia ni vingi.
sana
Yaani vingi sana, na vingine tunatumia ambavyo bila sisi wenyewe kufahamu.
Vingi sana.
sana tu.
Sawa. Tuangalie maelezo kuhusiana na matumizi na udhibiti wa vifaa na bidhaa bandia.
Kuna dhana mbili ambazo zinakinzana. Kuna dhana ambayo ya mwananchi wa kawaida na kuna dhana ya sheria. Kwa bahati mbaya, hata waandishi wa habari wanakosea, wanachukua dhana ya watu wa kawaida kana kwamba ndio dhana ya sheria. Kifungu cha 4 cha sheria ya alama za bidhaa, ambayo ndio imezaa makosa ya bidhaa bandia, inasema bidhaa bandia of course ni ile bidhaa ambayo imeiga nembo halali ya mtu mwingine. Dhana ambayo ipo ya watu wa kawaida, bidhaa yoyote ambayo sio imara ni bandia. Sio kweli. Dhana iliyopo kisheria ni kwamba bidhaa bandia ni ile ambayo inaingia katika mzunguko wa soko ikiwa ina nembo ya kugushi. Bidhaa yoyote ambayo ina nembo ya kugushi, ina forgery trademark, hiyo ndio bidhaa bandia. Bidhaa bandia kwa kweli ni katika mapigo makubwa ya uchumi wa nchi yetu ni bidhaa bandia. Bidhaa bandia hawalipi kodi. Kwa nini hawalipi kodi? Kwa sababu moja ya non-disclosure of the details of the manufacturer. Hawajulikani hawa watu. Athari nyingine ni kwa individual person, mtu mmoja mmoja anakwenda ananunua kitu kinaharibika, ananunua tena. Mathalan, mtu ananunua simu bandia, ananunua kwa shilingi 200,000, baada ya mwezi inakufa, anatoa 200,000 tena. Lakini katika hiyo shilingi 400,000 angepata simu moja original, ingekaa kwa miaka mingi. Kuna makundi makubwa mawili ya wanunuzi. Kuna wanunuzi ambao wananunua kwa kujua kwamba hii ni bidhaa bandia, na kuna ambao ni kundi dogo, na kuna kundi lingine kubwa la mtu ambaye hajui. Tume imeona kitu kimoja ifanye, imeona ianze sasa kuanza kutoa elimu ya sheria kwa hawa wauzaji. Hawa wasipoweka bidhaa bandia kwenye masoko, huyu mteja anapokuja akiikosa ile kwenye soko, tumemlinda yule mlaji. Lakini sasa kuna kitu kingine, wewe unapokwenda kununua kitu, wakati ule wewe ni bosi, wewe si una hela, usikubali mtu anakulazimisha ufanye maamuzi tofauti. Mtu anakuambia simu hii ni kopi, jiulize kwa nini ni kopi. Tusikubali kuwafanya wafanyabiashara watufanyie sisi maamuzi.
Unaonaje kwanza tuteremshe abiria alafu mada yetu iendelee?
Tumshushe mama.
Haya, tuteremsha hapo mama, alafu mada inaendelea. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Jamani, kuna mhadhiri wa chuo kikuu cha Mzumbe anaitwa Honest Ngoi. Yeye alishawahi kufanya utafiti kuhusiana na matumizi ya bidhaa bandia nchini. Akathibitisha kwamba 50% ya vifaa ambavyo tunavyotumia ni bandia. Sasa kwa sababu sisi ndo tunaotumia jamani, tuna elimu kuhusiana na kugundua kwamba hichi kitu ni bandia, nanunua kwa sababu kinauzwa rahisi, ama hiki kitu ni halisi.
Kama pasi lazima utajua ule waya, kuna waya mlaini na waya mgumu
Na bei nao kuna bei ngumu na bei laini.
na bei
Elimu ya kutosha kuhusu vifaa feki au bidhaa bandia haipo. Haipo kwa sababu gani? Mpaka leo hii mimi sijawahi kuona labda TBS au TFDA wakipita sehemu na kuanza kusema kwamba 1 2 3. Unaweza wakasema kwamba labda wamepita kwenye maeneo labda ya mjini zaidi. Je, watu mfano kama watu wa wapi huku mbele Chanika huku wameambiwa na nani kwamba hiki ni feki au kitu feki kinakuwa na 1 2 3?
Kwa hiyo kuifahamu kwa sisi ambao tuliokuwa tunaishi kwenye maeneo mengi, Unakuwa ni mtihani mkubwa sana. Hiyo elimu ipite kwa changamoto ambazo sinzani labda kwa muda mrefu mno watu ndo waelewe. Na huwa mara nyingi unasikia kuna promotion, watu wanaviuza vitu lakini sio vizuri, lakini kwa bei ya chini, na ukienda utakuta watu hao ni wengi wanavyovifuatilia na wanavinunua kweli.
Lakini ngoja basi niulize kitu. Wangapi tunaifahamu TFDA na kazi yake? Wawili. Wangapi tunaifahamu TBS na kazi zake?
TBS kirefu yake ni Tabora Boys.
Moja wewe.
Ndio, sawa.
Kwa hiyo wanaoifahamu TBS ni karibia ni wote. Na ndio maana nikauliza na kazi zake, kwa maana ya kwamba kitu chochote ambacho kinaingia nchini kama ni halali, maanake lazima kiwe kina nembo ya TBS. Kwa maana hiyo Tanzania tunafahamu Masai, umeona?
Wanajua lakini wanafanya maskudi.
Labda kwa wale wa TFDA ndo kidogo hapa, lakini wale wamebase sana kwenye uangalizi wa chakula.
TFDA wanaijua hapa, wangapi wanajua TFDA?
Hiyo wamesema wanajua wawili.
Mbili tu.
Kwa hiyo tukienda tunaangalia hizo bidhaa kwamba hizi zina ubora, zimehakikiwa na TBS kwenye manunuzi.
Lakini kwa mfano mimi nilishawahi kuona kitu kimoja.
Wote mmesema mnafahamu au?
Kwa mfano biskuti unaweza ukaikuta ina nembo ya TBS
Ndio.
Yeah.
lakini ime expire.
Ime expire.
Ndani tayari umeshakuta huko unga kabisa. Yaani ina maana kwamba unaiona hii hali ambayo sio sahihi.
Kuwa na nembo ya TBS ni moja, lakini huwa tunajua kuna bidhaa zinakuwa na expiring date, tunasema muda wa kuisha matumizi.
Lakini ilikuwa ojeri ndio kuharibika matumizi yake ikipita,
Muda unaweza ukaona kabisa bado kuna mwaka mbele.
Unaangalia.
lakini ime expire.
Ushakutana na bidhaa hiyo?
Zipo.
Sasa hapa ndio nataka niulize hiyo. Nani alaumiwe hapa?
Hiyo ni serikali, kwa sababu kila kinachokuja hakiwezi kuingia bila serikali.
Ndio.
Kwa sababu bidhaa zinapoingia nchini bila shaka zinapitia bandarini. Pale bandarini kuna wakaguzi kila aina. Umeona? Wanakagua kwamba hizi bidhaa zinazoingia ni halali ama zinaingia kimagendo au zinaingia kwa njia gani. Kwa hiyo sasa pale ndio utakuta pale kuna wakaguzi wa TFDA, kuna wakaguzi wa TRA, kuna wa TBS na wengine mbalimbali. Sasa pale ndio tunapata kwamba bidhaa feki inapoingia moja kwa moja dukani, ina maana kwamba serikali haijafanya kazi yake vizuri pale inapoingiza mzigo.
Tukianza kuangalia Tanzania hii ni pana, sio kwamba kila sehemu serikali itakuwepo na serikali inaanzia kule chini, si ndio? Sasa tukija maana kama tutakuta kwamba zile bidhaa wananchi sisi wenyewe tunalizia kuzinunua na tunajua kwamba hizi ni fake tayari, hapo maanake bidhaa lazima zitaongezeka. Lakini mbili, serikali yenyewe haijawahi. Mimi ningeomba labda, si kwa sababu kwa mashuleni watu wanasoma uraia na vitu vingine. Sasa ningeomba kama serikali itaweza ijaribu kuweka hata hicho kipengele, watu
Wanafunzi wa na wenyewe waambiwe.
wao wanajua kwamba labda kwanza yani wao wanafundishwa watu uzalendo. Unajua kwenye mataifa ya wenzetu kuna kitu kimoja kinaitwa uzalendo. Watu wa mataifa ya mbele, ukienda nchi za Ulaya huko unasikia kuna kitu kinaitwa uzalendo. Kwa mtu kwanza hawezi yani akainyima nchi yake kodi, anaona anaumia.
Sasa unakuwa hujui. Sasa mfano tunafundishwa kama hivi, ndio hata mimi nikienda leo dukani, sasa mimi natumia lotion. Nikifika nitaiangalia. Ehe, siku nilipanda kwenye minibuzz. Tuliongea hili na hili na hili, natizama kabisa, nakuwa niko makini.
Ipo kama ipo, na kama ipo chukua hatua.
Kama ipo siwezi kununua.
Dada amesema tupate elimu, sawa?
Nachukua hatua. Tupate elimu.
Moja. TFDA pamoja na TBS washachoma vifaa vingi, kwa mfano hizo kauli zishatolewa, ikifika mwaka fulani hakuna msamaria mwema.
Kamata tu.
Nini kingine kifanyike? Tunahisi, mimi nahisi hivyo labda havitoshi.
Mimi ningeona kama serikali ingewafundisha wale wauzaji, maana saa nyingine unapoenda dukani kuna kitu muuzaji kumuuliza anakwambia kabisa hichi ni original, hakina matatizo. Kama mashule, watu wengine wananunua vitu kabisa, wanajua hichi kabisa ni sio original, wanaenda kuviuza. Kama hasa hasa mashuleni, wale wakina mama wale watanunua pipi, wataenda kuwauzia watoto tena bei rahisi, kwa sababu kuna wale watoto wa chekechea ambao hawajui chochote, kwa hiyo watanunua.
Hawajui chochote.
Kwa hiyo labda ningeona labda serikali ingetoa kuwafundisha ni watu kama kuwapatia elimu kama kitu original au kingine ni fake.
Alafu ingewezekana na yani faini
Na mimi nilikuwa nataka mtu aseme adhabu yani.
Faini, faini, faini.
faini kabisa, yani apigwe faini, maana sisi kule kijijini tunaathirika.
Ona, yani feki mpaka kwenye jembe kabisa, unalima linajikunja.
Jembe.
Ya, unaona kazi hiyo, nakuuliza hiyo. Unalima inakatika yenyewe.
Eti jembe linajikunja.
Yani ukiwa unalima hivi lenyewe linakuja hivi.
Kwa hiyo hamna.
Unaona kazi hiyo? Jembe inatengenezwa na madongo, watu wanaponda ponda tu.
Alafu wanakwambia kitu original, kumbe kitu fake.
Anakwambia ni yenyewe.
Swala linarudi sisi kwetu, adhabu itolewe. Masai, umeelewa?
Ndio sana sana.
Kwa sababu sisi ndo tunaathirika.
Napenda hiyo sababu watu wananifanyia vibaya kuniuzia mi simu ambayo ni sio mzuri, fake.
Ehe. Kwa hiyo mimi naona kwa kama ile kauli imetolewa na kiongozi wetu kwamba itakapofika 2017 kuwe hakuna msamalia, jamani, kuwe hakuna msamalia. Lakini na sisi wananchi pia tunachangia kwa kiasi kikubwa hizi bidhaa kuendelea kuwepo, ikiwa wafanyabiashara wanaleta na sisi tunafahamu asilimia kubwa, lakini bado tunanunua labda kwa kuangalia bei, kwamba hii kidogo ni hafifu, lakini tukumbuke kwamba chochote unachokinunua kwa bei rahisi baadaye gharama yake ni kubwa sana.
Yeah.
Magonjwa mbalimbali, kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya yani figo, vyote vinasababishwa na matumizi ya vifaa ambavyo feki. Vifaa vya electronics, Masai, vinaharibu kwa kiasi kikubwa, vina mionzi ambavyo ile inaenda kutuharibu sisi moja kwa moja.
Ndio. Na ndio sana sana.
Umeona?
Ndio. Na hiyo hata hiyo mi ningependa tena kudokeza kitu ingine. Kama unaenda dukani unanunua kitu, si aje kusema upewe risiti, kwa sababu ile risiti inaweza kukukumbusha ile duka ambayo ilinunua ile kitu ukarudisha kama ni fake.
Na kama feki na pia rahisi kumchukulia hatua, hakukimbii.
Lakini sasa unenunua hata hamna risiti, unaleta kwa nani hapa? Kwani mimi ndio nikuuzia? Nakataa. Ndio, hiyo ni lazima ifanywe hivyo. Na pia hata kama lakini kuna kitu moja gumu. Sasa sumu utajuaje kama ni fake ama original? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sitakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Tunaenda kidogo hapa kupumzika, alafu tunakuja tunaingia kwenye mada yetu ya pili kama kawaida.